Sababu 10 kwa nini Mungu akubariki. Mwambie mwenzako sababu 10 kwa nini Mungu akubariki. Na katika semina hii nitakuwa ninafundisha kweli kweli, na ningependa wale wenye masikio ya kutaka kufundishwa wajiandae kusikia. Na ningependa uandike, na pia tutakuwa tunafanya maombi pamoja mwishoni mwa kila mafundisho. Niruhusu nianze na utangulizi, na kama nitakuwa nimefanikiwa kumaliza utangulizi nitakupeleka kwenye sababu ya kwanza. Na ninapoanza naomba nianze kwa kusema hivi. Naposema sababu 10 za Mungu kukubariki, lazima tuangalie tunaangalia baraka ipi. Neno baraka ni neno pana mno, na neno baraka ni neno ambalo linajumuisha vitu vingi. Lakini naomba niwe specific katika semina hii. Inaposema sababu 10 za Mungu kubariki, mimi nalenga zaidi baraka ya kiuchumi au baraka zinazohusu mali. Kwa hiyo tuangalia material things, baraka zinazohusu uchumi au tunaangalia baraka zinazohusu mali. Haya ndo nataka tuangalie. Baraka hizi huwa inaitwa ni baraka au baraka za Ibrahim, baraka ya Ibrahim au baraka za Ibrahim, lakini mara nyingi inatamkwa kwa umoja, inaitwa baraka ya Ibrahim. Baraka ya Ibrahim ni baraka inayohusu mafanikio ya nje, na nitakuonyesha maandiko yanataja hivyo hivyo. Na ndio maana watu wengi wanaposema ni watoto wa Ibrahim na hawana mafanikio haya, kuna shida iko mahali. Ukienda kitabu kile cha Mwanzo 13, tuangalie kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema Abraham akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Mstari wa pili, naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo. Hebu tuseme mpaka hapo, tajiri sana. Ile neno amlitamki sio kwa nini? Hebu nataka nione mdomo wako unatamka kwa nguvu tena. Maandiko yanasema naye Abraham alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, namba 1. Namba 2 kwa fedha, namba 3 kwa dhahabu. Sasa angalia mpaka hapo. Huyu Ibrahim ambaye zamani aliitwa Abraham, baadaye akaitwa Ibrahim. Maandiko yanatuweka wazi, utakapomzungumzia Ibrahim usisahau hiyo. Unaweza kumzungumzia katika vitu vingi, lakini usisahau Biblia inasema alikuwa tajiri sana. Rudia neno tena. Ibrahim tunayemsema, sema hivyo, ni huyu aliyekuwa tajiri sana. Now, twende katika mstari wa 6 sasa. Angalia wa 6, turuke kidogo mistari hiyo. Twende wa 6. Na ile nchi ambayo Ibrahimu alienda sasa, baada ya kutoka wapi? Kumbuka tulipoanza, akatoka wapi? Misri. Na ile nchi haikuwatosha. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, pamoja na nani? Na Lutu. Alikuwa Ibrahim na familia yake, lakini alikuwepo na ndugu yake mwingine anaitwa Lutu. Maandiko yanasema kwa sababu ya wingi wa mifugo, kwa sababu ya wingi wa mali, ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi sana. Tuseme wote, mali zao zilikuwa nyingi sana. No, aongee vizuri, ongee vizuri tena. Mali zao zilikuwa nyingi sana hata wasiweze kukaa pamoja. Nani na nani? Familia ya Lutu na familia nani? Ya Abraham ambaye alikuwa Ibrahim baadaye. Biblia inasema hawakuweza kukaa eneo ile, hawakuweza kukaa nchi ile, maana mali zilikuwa ni nyingi. Tunaelewa story ilivyoenda mpaka wakaamua kugawana maeneo. Lakini twende mstari wa 14 mpaka 18. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Kwa nini walitengana? Mali ni nyingi, hawezi kukaa pamoja. Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Akainua macho akaangalia pande hizo nne. Maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Kwamba kama mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, basi na uzao wako utahesabika. Ondoka ukatembee katika nchi hii, katika mapana yake na marefu yake, na nitakupa wewe nchi hiyo.
18. Basi Abraham akajongea hema yake, akaja akakaa kwenye mialoni ya Mamre, nayo ni miti iliyoko Hebron, akamjengea Bwana madhabahu huko. Na angalia, Mungu akampa Abraham, lakini kuna kitu kimetajwa pale ambacho natakiwa mkijue. Kinasema hivi, nitakupa hii nchi na uzao wako utakuwa mwingi kama mchanga wa bahari. Sasa hapa kuna kitu Mungu alikuwa anakiongea in future. Tutajiangalia kwenye maandiko mengine. Mungu pale alikuwa anatutaja sisi ndani ya Abraham mle ndani. Oh, oh, oh. Leo nataka nioshe mentality za watu ukitoka hapa. Oh, upande huu naona umenyamaza sana leo. Ukitoka hapa nataka utembee kama uzao wa Abraham. So Mungu alikuwa akimwangalia Abraham, anasema ndani yako wewe kutakuwa na uzao mkubwa kama mchanga wa bahari au kama mavumbi ya nchi. Ilikuwa inamaanisha nini? Hii huwezi kuelewa mpaka urudi kwenye kitabu cha Galatia sura ya 3. Ujue watoto wa Ibrahim ni wengi mno dunia hii. Na kila nchi unayoiona duniani, kila taifa unaoliona duniani kuna watoto wa Ibrahim. Na ndio maana Mungu alimwambia uzao wako utakuwa umetapakaa kama mavumbi ya ardhi. Kuna nchi yoyote duniani isiyo na ardhi? Hawajanijibu hapa, nijaribu hapa. Hapa kuna nchi yote duniani isiyo na ardhi? Kuna nchi duniani isiyo na mavumbi ya ardhi? So kwa lugha nyingine iliyojificha pale, Mungu alikuwa anamwambia popote penye ardhi kuna watu wako pale. Kama Tanzania tuna ardhi. Na Mungu alimwambia Abraham, popote ukinapoona mavumbi ya ardhi ujue kuna uzao wa Ibrahim. I believe kuna wazao wa Ibrahim hapa. Wangapi ni wazao wa Ibrahim? Na ngoja nikupeleke kwenye kitabu cha Galatia. Sasa mimi nakuaje uzao wa Ibrahim? Sasa mimi ni mtoto wa mzee Mushi. Mimi nakuaje uzao wa Ibrahim? Wagalatia 3 mstari wa 7 na wa 9. Maandiko yanasema fahamuni basi. Neno fahamuni maana yake kuna wengine hawajui, kuna wengine hawafahamu. Wangapi wanataka kujifunza leo? Apendaye mafundisho? Apendaye mafundisho? Fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa lugha nyingine Mungu alikuwa anamwambia kila nchi, kila penye eneo ambalo linaitwa nchi utakuwa na uzao. Ndio maana uzao wako hautahesabika, ni kama mavumbi ya bahari, kwa sababu popote waliko, hata kama hawajawahi kukuona we babu, hata kama hawana uhusiano wa damu, lakini yoyote aliye na imani ni mtoto wako. Hebu Mungu alivyompenda Ibrahim, akampa watoto wengi, akampa watoto wengi dunia nzima. Akasema hao utaungana nao na kuunganisha na watoto ambao wakiwa na imani kama wewe ni watoto wako. So hatukukatazi kwamba wewe usiwe mtoto wa Shakavyanka. Hatukukatazi usiwe mtoto wa Lugendo. Wewe ni mtoto wa Lugendo kwa njia ya damu, lakini ni mtoto wa Ibrahim kwa njia ya imani. Lakini tuendelee tumalize mpaka mstari wa 9, afu naongea kitu. Mstari wa 8, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani. Tangu lini? Ndio ile tuliosoma ile. Mungu alipomwambia, hey, ninakupa Ibrahim hii nchi na uzao wako. Kwa hiyo andiko lilituona na sisi tangu zamani. Listen, hauishi kiasara. Mungu aliplani. Aliplani utazaliwa, utakonektiwa na Ibrahim, utabarikiwa ndani ya Ibrahim. Kataa umasikini, kataa laana. Wewe ni uzao wa nani? Wa Ibrahim. Mwangalie mwenzako, mwambie riska bahatoska sheluskaba peruska uboya. Mwambie maana yake Mungu aliniplani, aliniona tangu zamani, akanikoti na Ibrahim. Hakuna namna yote niwe maskini masuve. Ya. Turudisha andiko. Napenda andiko linasema Mungu alituona kupitia andiko. Hey, na andiko kwa vile lilivyoona, andiko liliona. Lile andiko gani tulolisoma? Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani. Mataifa maanake ni nchi nyingine nje ya Israeli. Atawahesabia haki kwa imani. Ilimuhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema katika wewe mataifa yote watabarikiwa. So sio swala kwamba tunalazimisha kubarikiwa. Sisi ni watoto wa Ibrahim.
Kuna mentality kwamba lazima labda unalazimisha kubarikiwa, Mungu hajapanga. Mimi nina imani. Jibu linakuja ndio au hapana. Nani mwenye imani? Hujanijibu kwa maneno, unanijibu kwa mkono tu. Nani mwenye imani? Nani mwenye imani? Ni mtoto wa nani? Alikuwa masikini? Wewe umasikini umeutoa wapi? Tuendelee. Basi hao walio wa imani hubarikiwa, ufanywaje? Hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye. Sasa mpaka hapo mama Kayai, baba Ndegule, hao walio wa imani hubarikiwa na nani? Sasa tu huwezi kusema ninabarikiwa kama Ibrahim mpaka urudi ujue Ibrahim alikuwaje. Turudi kule mwanzo uone. Ibrahimu akatoka Misri. Misri katika maisha kiroho tunasema ulipotoka duniani. Rudi kwenye andiko, rudi kwenye andiko. Utaniambia leo majini unaota kila siku yanakukimbiza kwenye mashamba ya miogo. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho na Lutu pamoja naye, mpaka wapi? Mpaka nchi ya kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana, napenda hilo neno, kwa mifugo na kwa fedha na kwa dhahabu. Aha. Na ile nchi haikumtosha. Na turudi kwenye Galatia katika mstari wa 29. Tuongeze mstari wa 29. Turudi Galatia tuongeze mstari wa 29. Unamaliza kila kitu na sasa mstari. Na kama ninyi ni Wakristo, wangapi ni Wakristo hapa? Yaani leo wewe utaniambia nani? Wewe kwa Ibrahim haupo, kwa Kristo haupo. Labda wewe ni wa Chifu Mangungo. Na kama ninyi ni Wakristo, nauliza tena, wangapi ni Wakristo? Wewe unaniangalia kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, wewe ni Mkristo? Okay, rudisha. Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawa sawa na ahadi. Wanapiga makofi wachache sana humu ndani. Warithi sawa sawa na nini? Warithi sawa sawa na nini? Asema issue iko hivi. Kama ninyi ni Wakristo, basi ni wa Ibrahim. Maana yake aliyetuunganisha na Ibrahim ni Kristo, ambaye alitufia sisi mataifa, na sisi tukaja kwenye uhusiano na Mungu kwa njia ya imani. Kitendo cha kuonja kile kipawa cha imani, tukawa kama Ibrahim aliyemwamini Mungu. Na Ibrahimu hakubarikiwa kwa kanuni nyingine, alibarikiwa kwa sababu alimwamini Mungu, akapewa ahadi. Kwa tunapoingia kwenye kile kile kipawa cha kuamini, tunaitwa watu wa Kristo, namba 1. Namba 2, tunaunganishwa na Ibrahim. Namba 3, tunarithi pamoja na Ibrahim. Wewe ni uzao wa nani? Na hebu zingatia vitu hivi tunapoendelea. Abraham alikuwa ni tajiri sana. Sasa na ule mstari wa pili tuliosoma. Hii inaonyesha hakuna uzao wa Ibrahim masikini. Maana Biblia inasema sisi tunarithi naye. Tunarithi naye nini? Mstari wa pili anasema alikuwa tajiri katika mifugo, tajiri katika nini? Dhahabu, tajiri katika fedha. Sawa sawa na mstari wa pili. Na sisi tunarithi naye, maana yake hatutakiwi kuwepo mtu anaitwa masikini. Ngoja niwaambie, ogopeni haya mahubiri yanaonyesha mnanyenyekea, kumbe ni kuwapotosha na kuharibu. Mungu katika uzao wake ambao unaitwa uzao wa Kristo au uzao wa Ibrahim, Mungu ameweka marufuku kubwa katika uzao huu kuwepo masikini. Ndio maana nataka uniambie wewe umetoka wapi? Naomba msikize leo. Leo nataka nibadilishe tu mentality zenu kwanza. Nataka niseme hivi, katika uzao wa Kristo ambao ndo uzao wa Ibrahim, kwa sababu tuna share imani. Kristo tulimpokea kwa imani, hakuna aliyemwona Yesu hapa. Wote tulimpokea kwa imani. Kitendo cha kumpokea Yesu kwa imani, na baba anayemiliki imani ni Ibrahim, tayari tukawa watoto wa Ibrahim, kwa sababu mwenye imani ni Ibrahim. Biblia inasema katika hao wana wa Ibrahim na uzao wa Ibrahim hapatakiwi kuwepo masikini. Nikimaliza kukusomea mstari utataka unijibu hapa, wewe umasikini ulitoa wapi? Kumbukumbu la Torati. Tuone uzao wa Mungu ukoje. Kumbukumbu la Torati ile sura 15 mstari wa 4 hadi wa 6. Lakini hawatakuwepo masikini kwenu. Wale ambao wanafundishaga mafundisho haya wanasema sijui kwa nini hii hawafundishagi. Lakini hawatakuweko, neno hawatakuwepo, marufuku. Sasa Biblia Biblia inasema hawatakuwepo maskini kwenu. Unakuta katika kusanyiko la kanisa watu 200, 194 ni masikini. Alafu wanakuambia ni Wakristo. Na kama ni Wakristo na Ibrahim. Ibrahim alikuwaje? Hafanani nao. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Turudi tena. Lakini hawatakuwepo masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako umiliki iwe urithi wako. Na watu wengine tukwambia ni andiko la Wayahudi. Hakuna cha Wayahudi kwa sasa, kwa sababu Kristo alipokuja alikiondoa kiambaza kilichotutenga. Hakuna Myahudi wala Myunani. Yesu alipokuja wote tukajumuishwa na watoto wa Ibrahim. Kwa hiyo andiko hili ni letu pia. Na linasemaje? Rudia andiko hilo wote msome. 1 2 3. Itrain akili yako kukubali utajiri. Kwa hiyo maandiko kama hayo yasome kwa nguvu. Soma kwa nguvu, ehe. Kwamba Mungu atakupa kitu kinaitwa miliki. Unamiliki nini? Hii miliki ndio inakupa utajiri. Kwa hiyo unatakiwa unamiliki hiki, unamiliki kampuni, unamiliki kiwanda, unamiliki lile, unamiliki ofisi hii, unamiliki hivi, unamiliki ploti hii, unamiliki ile hii. Yaani unamiliki chochote kile. Nini niongee? Mwambie mwenzako kwa nguvu, unamiliki nini? Anasema kuna nchi nitakupa umiliki. Utakapokuwa unamiliki hata kuwepo masikini kweli kweli. Mstari unaofuata wa 5. Kwamba utaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo yake yote nikupayo leo kuyafanya. Problem iko hapo sasa. Tutaangalia baadaye. Mstari wa 6. Angalia mstari wa 6. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia. Mimi sija kwani Bwana Mungu wako atakunyima. Sijaiona. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nao utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa. Utaniambia umetoka wapi? Hiyo mikopo, mnanuka mikopo. Nao utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa. Tena utatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Wewe bosi wako anakutukana kwa sababu tu anakulipa hela kidogo 300,000. Bosi anavuta sigara, anakuita na kwambia wewe mlokole, njoo hapa, maskini wewe. Na huwezi kuacha kazi kwa sababu ndio unaitegemea. Lakini Mungu aliongea hivyo. Wewe ni wa Ibrahimu, na mashaka. Wewe ni wa Kristo, nina mashaka. Sasa tunapoita semina kama hii, hii ndo semina ya watu kusema I want to know, kwani naishi maisha haya? Na ngoja niwaambieni wa Kristo. Naongea hii kutoka kwenye ofisi ya kitumishi kwa mafundisho ninayojua ya kiroho na mafundisho ninayofundishwa ya kibiblia. Kama kuna pepo wagumu kuwatoa ni umasikini. Kwa sababu umasikini unatetewa na masikini mwenyewe. Ndio shida ya hii pepo. Tumeponya wengi. Kwa nini? Kwa watu wanayakataa magonjwa. Miujiza mingi imetokea, ni rahisi kuifanya. Mimi ukinipa mgonjwa hapa nifunge na kuomba na masikini, nitafunga kwa mgonjwa atapona haraka. Masikini ni ngumu kumponya kwa sababu anaukubali umasikini. Na ajui kama anaukubali, analia, analia lakini anaukubali. Na leo umasikini watu wanaukubali na kwa maandiko. Usijiwekee hazina duniani. Wana maandiko mazuri. Maskini ana maandiko. Hataki kuweka hazina na anaenda kumkopa mtu mwenye hazina. Hataki kuweka neno hazina, simply ni akiba. Anasema usiweke akiba duniani, na andiko lake ambalo amelitafsiri anavyojua yeye. Na akitaka kupata hela anaenda kumkopa mwenye hazina, na yule mwenye hazina anasema wewe ni mtenda dhambi na unaenda jehanamu. Anaenda jehanamu ila hela yake nzuri. Unaenda jehanamu, umeka anasa. La akizidiwa hana pesa ya kula, anaenda kumuomba mwenye anasa. Alafu anategemea mwenye anasa aje kanisani kwake. Ni ngumu. Do you know kwa nini watu wengi hawaji kanisani? Kwa sababu tayari mliwaonyesha wenyewe ni wa anasa. Kwa pesa walizonazo wanaenda kuzimu. Kwa hiyo wanaogopa wakija kanisani kwenu hela zitaisha, mtawashauri waziache. Kwa mafundisho potofu yaliyofundishwa, inaonekana kama vile unyenyekevu na utakatifu, kumbe ni hila ya adui. Kwa sababu natakiwa tujue baba yetu ni Ibrahim. Ibrahim alikuwaje? Aliwahi kuombaomba wapi? Aliwahi kulala njaa Ibrahim wapi? Ibrahim alienda kukopa kwa nani? Okay. Apostle, ina maana Ibrahim haikuwa pata shida. Ibrahim akipata shida asubuhi, jioni yake kuna suluhisho. Changamoto zipo.
Lakini hazimaanishi ukae kwenye mamlaka hiyo ya kipepo. Sasa nataka mjue tunaposema baraka, mimi namaanisha baraka hizi, siongelee zingine. Ni hizi baraka za Ibrahim. Alafu Biblia inasema kanisa lake alitegemea asiwepo masikini, na akasema hivi baadaye, lakini ikitokea akawepo masikini, maana yake ni kama ikitokea, maana yake tungetegemea wawili watatu. Sasa tunao wawili sisi. Sasa hivi kauli imebadilika, akitokea tajiri. Na tuone mstari wa 7, una Biblia na Mungu ndiye anazungumza hapa. Ni Mungu mwenyewe. Kama akiwapo mtu masikini pamoja nawe, Biblia haijasema kama wakiwapo watu masikini. Kwa Mungu alitegemea kanisa hili tukikaa kawepo kamoja ambako kote tunakasaidia sisi. Kamoja. Kama akiwapo mtu masikini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo, mmoja. Ambao mkikaa hivi kwenye familia angalau kamoja. Sasa hivi mkikaa kwenye familia mwenye hela mmoja. Ah, mambo mbona yamebadilishwa? Nani kayabadili? Na Biblia tunayo. Mungu anasema mstari wa 4, hata kuwepo masikini. Akaenda wa 7, akasema okay, ikijitokeza kutokana na mambo fulani ambayo nitayafundisha mbeleni, akawepo masikini mmoja, mkikaa ndugu 8 kapo kamoja, mkikaa ndugu 7 kapo kamoja, mkikaa 6 kamoja, lakini kwenu mkikaa 7, achana na familia, tukikaa kanisa. Ukitaka ujue ninachokuambia ni kitu cha ajabu, kalili simu ya mtu hapa, kama ana iPhone kama ya kwako au Android kama ya kwako, hakikisha unajua mlio wake wa simu. Alafu na wewe seti mlio kama huo, alafu mtegeshe simu yake kazima. Amezima kabisa. Alafu hakikisha ile simu yako unauweka mlio, ubonyeze mlio, uone pressure inavyompanda. Anasahau kama simu alizima, anahisi kama aliacha on na anajua amepigiwa deni. Mungu wangu nani tena? Anavitoa. Kashasahau alizima. Wakati Biblia inasema, hebu rudisha mstari wa 7. Kama akiwapo mtu masikini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo, ndani ya malango yako, mmoja wapo. Biblia inarudia tena mmoja, mmoja. Biblia inafanya makusudi kujua anatakiwa kawe kamoja. Ndugu yako mmoja wapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo masikini. Kwa nini ni kamoja? 7 wana hela, 10 wana hela, 13 wana hela. Haka ni kamoja, kukasaidia ni ngumu. Leo tunashindaje kusaidia ndugu zetu? Kwa sababu kila mtu masikini, utasaidia wote, utaweza wewe? Watoto fulani wote masikini, wa fulani wote masikini, kwa baba mkubwa wote masikini, kwa baba mdogo wote masikini, kwa yule wote masikini, kwa yule sio nani wote masikini. Kwa hiyo wote huwezi saidia wote. Mpango wa Biblia ulikuwa unasema hivi, na labda nizungumze katika hali ambayo inawezekana sio nzuri, lakini nizungumze. Kwa mfano, umetokea katika ukoo, labda mtu amezaliwa hawezi kutembea. Ndio Mungu alichokuwa akizungumza hapa. Hawezi kutembea, hawezi kufanya kazi, ni kiwete. Huyo ndugu waje kumsaidia, ndio ilikuwa lengo. Wewe ni kiwete, nakuuliza, kuna mikono 7, miguu 4, midomo ya kula 8, alafu tukusaidie kila leo. Ndio Mungu alichokuwa anakimaanisha hapa, kwamba katika kuzaliwa kuna watoto wanazaliwa ambao ni disabled, wenye disability. Ndio alichokuwa anakimaanisha Mungu. Ikitokea mtoto amezaliwa staili ile, sasa basi mtoto huyo tumsaidie. Mtoto huyo akisha nakula, mtoto huyo analindwa, mtoto huyo anapata mahitaji, mtoto huyo akitoka. Lakini wewe miguu hiyo miwili unapaka lipstick, wewe tukusaidie. Sio mpango wa Jehova. Na kama mnasema nyie ni wa Kristo, mjue nyie ni wa Ibrahim. Na kama ni nyinyi ni wa Ibrahim, Ibrahim alibarikiwa. Kuna kitu hakiko sawa hapa. Sema nakataa. Kataa kwa hasira, kuna kitu hakiko sawa hapa. Mungu anasema hata kuwepo masikini kwenu. Ikijitokeza mstari wa 7, maana yake ndio hizo nimekuambia hizo. Kwamba ndugu wake wasema huyu mtu amepata ajali, sasa hivi kazi zake hawezi kufanya, tukae kikao cha ukoo tumsaidie. Lakini wewe hujapata ajali tena, mkikimbia Usain Bolt anasubiri, miguu yako ni mizima, mikono yako ni mizima, na unalia sisaidiwi. Huyu jamani angalii, amefanikiwa peke yake, wewe. Na shida ya masikini ni moja, akikuomba pesa anafikiri yeye ndiye amekuomba tu. Wote waomba hela humu mna shida hiyo wote. Ukimwomba mtu pesa unafikiri yeye. Ngoja nikwambie, naomba na mimi nijiweke. Tunaomba hela na wengi. Wengi mno. Utakuta kwa mwezi umeomba na watu wasiopungua 50. Sasa masikini akikuomba anataka umsaidie, anajua ni yeye tu.
Na ndio maana mimi nahubiri kwa nguvu, kila mtu kwenye familia awe tajiri, mizigo ipungue. Tuna mizigo. Nataka nikuambie, kama unaishi kwa kuomba hela hapa, unawapa watu mizigo. Hawasemi. Ngoja niwasemee leo. Kuna watoto wa baba mkubwa 10, watoto wa anti 7, watoto wa shemeji 9. Hivi unadhani wewe ndo unaomba wale hawana namba yake huyo mtu? Wanayo, wameshamuomba, asemi tu. Na watu wanasemaga masikini uzao au katai. Niambieni wale watu ambao mna uwezo fulani, mkienda kijijini, wangapi wanakuambia nenda na mtoto wangu? Wangapi? Alafu sasa inafika mahali mtu anaamua kukataa kwa sababu anaona nikisaidia huyu, huyu atalaumu. Wafikiri wanamsemaje? Na waishi pale. Wakiona mkusema kama uchtuki, wanakuloga. That's Africa. So sana linga sana, sana linga sana, sana linga sana. Wanakupiga paralyze huko mjini, unakuja kuzikwa kijijini, unaanza kucheka. Na unajiuliza, hiyo nguvu ya kuloga, kwa nini uchawi usiubadilishe ikawa hela? Sasa ngoja niwaambie kinachotutesa. Kinachotutesa ni kwamba unazungukwa na watu wengi wasio nacho. Hicho ndio kinacho, na Mungu alikataa hii kitu, sio kanisa. Kanisa tuamke. Ilitakiwa tukija hapa, tuna vyeo ambavyo huyu anaitwa fulani, huyu hivi, huyu ataitwa boss, huyu anaitwa manager, huyu director, huyu sio mtu fulani, huyu hivi. Yaani ndio itakiwa iwe hivi hapa. Wanasema tukiwa hivyo. Biblia inasema tukiwa hivyo, kakatokea kamoja, sio wawili. Biblia inasema msikafumbie mkono. Na I don't think kama kuna familia unless kama ina laana ambayo kakitokea kamoja tu. Unajua kwa nini watu wanakimbia mijini, wanajificha, wanabadilisha namba? Sio kamoja. Unapigiwa simu kwa siku utafikia huko call center. Sasa nataka niwaambie watu wengi hawakuzaliwa na roho mbaya. Roho mbaya inasababishwa na namna ambavyo wanaombwa kwa nguvu na kwa wingi. Mtu ana develop roho mbaya ambayo hakuwa nayo. Hawezi kuhakimu wote. Na ngoja nikuambie, hata kama ni tajiri vipi hapa, hata kama unanisikiza, huwezi kuhakimu ndugu zako wote. Kwa sababu Mungu mwenyewe alijua haiwezekani. Akasema nataka kwenu asiwepo maskini yote. Biblia inasema katika malango yako. Neno malango yako maana in the family. Asiwepo yote. Lakini anasema katika malango yako akiwepo mmoja. Rudisha pa uone Mungu anavyorudia statement kwa kukazia. Kama akiwepo mtu masikini pamoja nawe, nduguzo mmoja wapo. Tuanze kule juu. Akiwepo mtu ni wingi umoja, umoja. Pamoja nawe nduguzo mmoja wapo. Wangapi? Mmoja. Ndani ya malango yako mmoja wapo. Haikarudiwa mmoja. Ambayo nimekupa mmoja hapa sababu ni hizo. Naweza kujitokeza kuna kitu kijitokeza pale. Na watu wote tunajua ni sawa. Huyu mtu alikuwa anawajibika, huyu mtu alikuwa hivi, sasa hawezi kuendesha familia, sasa tufanye hivi. Kila mtu anakuwa willing kumsaidia. Lakini kuna mmoja yeye kazi yake ni kunywa, kulewa na kupiga simu kwa watu mjini. What is this? Mwingine anakuja mjini, hakwambii, unashangaa mabegi yanaingia, anakaa. Ni kutoka ndani na sebleni. Yaani yeye ndo misele yake mpaka anachora mistari kwenye ile njia anayopita. Ni kutoka chumbani sebleni, sebleni chooni, chumbani sebleni, sebleni chooni. Ile remote ya TV batani zote zimekufa. Alafu kama ni mdogo wake na mke, utasikia siku hizi wapende ndugu zangu. Kama ni ndugu wa mume, mke utasikia mke wako ana roho mbaya anavyoniangalia. Sasa katika vitu ambavyo tunatakiwa tufundishe kwa nguvu kanisa, umekucha kuokoka Kristo unamjua. Unajua hata ukitenda uovu jinsi ya kutubu. Lakini hili jambo mimi hakika mjalijua. Hili ndio tunatakiwa tuhubiri kuliko vingine unao. Na ndio maana nimewambia umasikini ni mentality, ukishajua. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Wagalatia, fahamuni. Maana wengi hawajui, wengi hawafahamu. Biblia inasema fahamuni ninyi mlio wa imani ni wana wa Ibrahim. Na kama ni wana wa Ibrahim, Ibrahim alikuwaje? Okay, let's put it this way. Okay, toa neno kiroho. Mtoto wa kimwili wa Ibrahim alikuwa ni nani? Aya, wewe ndo Isaka sasa. Wewe ndo Isaka sasa. Afu babako ni nani? No, achana na tajiri Ibrahim. Kwa hiyo matendo yako wewe ni Isaka. Hiyo mikopo ni Isaka wewe. Kwa sababu Biblia inasema sisi ni sawa sawa na Isaka, ambapo sisi tumewekwa kuwa wadogo zake na Isaka kwa njia ya imani. Kwa hiyo mimi na brother naitwa Isaka. Biblia inasema sisi wote ni wana wa Ibrahim, the same alivyokuwa Isaka na sisi. Na Biblia inasema Ibrahim akamwita Isaka, akambarikia, akampa mibaraka yote.
Sasa hii mibaraka ya wewe Isaka iko wapi? Kwa sababu na wewe ni mtoto wa Ibrahim.